Ya kwamba neno la Bwana liko na urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe. And then on Sunday pia tukaweza kusema ya kwamba wakati mwingine tunapata ya kwamba there is a lot of bitterness in us because of the spirit of profane, na inatufanya ya kwamba we are hindered from receiving. And today I want to talk about serving God because that is one of the keys, a major key ambao huwa inatusaidia kupossess ama kuingia katika inheritance, serving God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Someone say serving God. I will serve God. Ukisoma neno la Bwana katika Exodus chapter 4 from verse around verse 21, neno la Bwana linasema ya kwamba Musa anaambiwa na Mungu ya kwamba nenda umwambie Farao ya kwamba let my people go that they may do what? That they may. You know that God was calling the children of Israel from bondage into Canaan, the promised land, the place of their inheritance. Lakini neno la Bwana linasema the instruction that was given to Moses ili akamwambie Farao, aliambiwa ya kwamba nenda umwambie Farao ya kwamba achilia watu wangu ili wakaweze wakanitumikie. It is chapter 21, verse 21. Chapter 4 verse 21. Neno la Bwana linasema, and the Lord said to Moses, when you go returning to Egypt, see that you do all those wonders before Pharaoh, whom I have put in your hand, but I will harden his heart. He shall not let the people go. Then the next verse. And you shall say unto Pharaoh, thus says the Lord, Israel is my son, even my firstborn. Bwana Yesu asifiwe. Asemi ya kwamba Israeli ni mtoto wangu. Anasema ya kwamba Israeli ni mwana wangu aliyekomaa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. That Israel has stopped being a child and he has grown and he is now a son. And I want him to go and I want him to be delivered. So the first thing it says that go and say unto Pharaoh, thus says the Lord, Israel has become my son. Israel has grown. Israel has matured. Bwana Yesu asifiwe. And he is my firstborn son. Then the next verse. Akamwambia, and say unto him, let my son go. Bwana asifiwe. Tusome pamoja. And say unto him, let my son go, that he may do what? That he may serve. And if you refuse to let him go, behold, I will slay your son. I will slay even your firstborn. Hili ni neno la Bwana ya kwamba kwa sababu Israeli amekomaa na amefika kiwango cha kumtumikia Bwana, nami nimeamua ya kwamba wakati wake wa kutoka katika utumwa umefika na wakati wake wa kutoka katika vifungo umefika, ili akaweze kunitumikia. There is a level of maturity that God will not allow you to keep on being in the bondage, that God will not allow you to be oppressed by the enemy, that the Lord will not allow you to keep you in the place of the bondage. Na Mungu atatumana na atasema ya kwamba achieni mwana wangu akatoke katika utumwa ili akaweze kunitumikia. Bwana asifiwe. May God put in us a heart of service. May God grow in us that heart that we desire to serve him, and we'll come out of the bondage and we'll start to learn, we'll start to march towards our inheritance. Bwana Yesu asifiwe. We need to have that key of serving.
We need to have that key ya kumtumikia Bwana, ya kwamba ninasikia ya kwamba I will serve the Lord. I will minister to him. Bwana Yesu asifiwe. I will walk. Nitakuwa nikitaka kujua what can I do to ask the Lord? What can I do in the presence of the Lord? Na utaona ya kwamba Bwana ataweza kutubariki na ataweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. I want us to read the story of the Good Samaritan ili tukaweze kujua ni jinsi ipi ama ni namna gani tutaweza kumtumikia Bwana. Let us turn our Bibles into Luke chapter 10. Luke chapter 10 from verse 25. Tuanzie verse 25. This was my first drama to act when I was in Sunday school. The parable of the Good Samaritan. Bwana asifiwe. So ninajaribu kufikiria, maybe most of us we know the story, na lakini wacheni tusome kwa sababu ya wale hawajawahi kusoma ama kuact hiyo drama ya Good Samaritan. I think I was the donkey that time. And behold, a certain lawyer stood up and tested him, saying, "Teacher, what will I do to inherit eternal life?" And he said unto him, "What is it written in the law? How do you read it?" And he answering said, "Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako." Then the next verse, akamwambia, umejibu vyema, fanya hivyo nawe na utaishi. Then naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, nani jirani yangu ama na jirani yangu ni nani? The next verse. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha akiwa karibu kufa. Kwa nasibu, and by chance there came down a certain priest that way, and when he saw him, he passed on the other side. Next verse. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, alipofika hapo alipofika hapo alipokuwa, alipomwona akamhurumia. And he went to him and bound his wounds, and pouring in oil and wine, he set him on his own beast. He brought him to an inn and took care of him. The last. And the next day when he departed, he took out 2 pence and gave them to the innkeeper and said to him, "Take care of him, and whatsoever you spend more, when I come again, I will repay you." Then the next one, tumalizie hapo. Which now of these three think you, ama unayefikiria ya kwamba yeye ndiyo jirani mwema kwa huyu yule aliyeanguka katika mikono mawezi ama wanyang'anyaji? Bwana asifiwe. Praise the Lord.
This is a big story, is a long story ambaye Yesu alipatiana kama mfano, kwa sababu kuna mtu aliyekuja kwa Yesu na akataka kumjaribu na kumuuliza ni jinsi gani ninaweza kumtumikia Mungu na ni jinsi gani kwa kumtumikia Mungu ninaweza kupata cheti cha kuingia katika ufalme wa Bwana. Naye Yesu akajibu na kusema, imeandikwa namna gani katika sheria? Naye huyu this lawyer akasema ya kwamba imeandikwa ya kwamba mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote na mawazo yako yote ama fikra zako zote na nafsi yako na nguvu zako zote. Kisha hiyo sheria ingine ni ya kwamba ukaweze kumpenda jirani yako kama vile uipendavyo nafsi yako. Na huyu mtu akaamua ya kwamba nitajifanya ya kwamba sina jirani, na akauliza ya kwamba nani ndiye jirani yangu? Na neno la Bwana likaanza kuleta mfano, na ninataka tuangalie huu mfano. Neno la Bwana linasema kukawa na mtu mmoja aliyetoka katika nchi ya Yerusalemu akielekea Jericho. Na wakati alipokuwa anaelekea Jericho, akapatana na wezi ama wakora, na wakaweza kumpora, wakamvua mavazi, wakampiga, wakamjeruhi, kisha wakamwacha half dead. Bwana asifiwe. Na watu wengi ambao wameondoka katika nafasi yao, wameondoka katika nchi yao, na katika safari ya kuelekea Jericho wamepatana na watu wa kuwajeruhi, wamevuliwa mavazi yao, hawana nguo, wako uchi, wamelala half dead. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana likasema ya kwamba na ikapita mtu mmoja aliyekuwa mchungaji ama kuhani. Praise the Lord. Na huyu kuhani anajulikana namna gani? Kwa sababu amevikwa mavazi ya ukuhani, ako na kajo ya ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana linasema ya kwamba wakati huyu kuhani alipomuona, akaenda akachungulia, lakini akatembelea upande wa mbali na akampita. Kisha kukapatikana Mlawi, a Levite. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alikuwa anaenda pia kuhudumu, alikuwa pastor, alikuwa anaenda in quotes kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anachelewa katika madhabahu kwa sababu service ilikuwa imeendelea sana, na akasema ya kwamba kuna watu wamenigojea niende nikawahubirie Injili. Kuna watu wananigojea katika madhabahu. Kuna watu wananigojea nikaibishe wimbo. Kuna watu wananigojea niende nikawaongoze maombi. Na akaachana na huyu mtu ambaye alikuwa amejeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Lakini kulikuwa na Msamaria mwema, na neno la Bwana linasema ya kwamba huyu Msamaria mwema wakati alipopita akamwangalia na akajawa na huruma, na kuna mambo kadhaa aliyoweza kufanya. Lakini siku ya leo nitawaambia ya kwamba we are having many people in the house of the Lord and in the world who are wounded and whose clothes have been destroyed, has been torn, na wamenyang'anywa mavazi yao. Bwana Yesu asifiwe. Na kumtumikia Mungu, jambo la kwanza ni kujua vile ambavyo tutakavyoponya mioyo iliyojeruhiwa, watu waliojeruhiwa, watu wanaoonekana ni kana kwamba the next minute they are dying, the next minute they will be no more, there is no hope for their destiny, and that is the heart that God is desiring to raise. Watu ambao, kanisa ambalo litatafuta kuponya mioyo iliyojeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ambao wamevuliwa mavazi. Ukisoma neno la Bwana katika Isaia chapter 61 kuanzia mstari wa kwanza inasema ya kwamba Roho Mtakatifu yu juu yangu, maana amenitilia mafuta ili nikaweze kuwaponya na kuwaganga waliovunjika mioyo.
Bwana Yesu asifiwe. That is the purpose of the Spirit of the Lord and the anointing of the Lord. It is not to come here and to speak mightily the word of God. It is not to come here just to lead us in the praise and worship. It is not to come here so that we can see you, but it is to bind up the brokenhearted. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na kuna watu wengi kama vile mtumishi wa Bwana alisema ya kwamba kuna watu wengi katika kanisa wanatukujia wakituambia mtu fulani anafaa kufukuzwa kanisani. Hata kuna watu ambao wananiangalia wakitaka nijue nitadeal na mtu fulani namna gani, kwa sababu ilisemekana amefanya dhambi, huyu mtu anafaa kuondolewa katikati yetu. Lakini katika huko kujeruhiwa kwa huyo mtu, a good person and a shepherd and a person who is seeking to serve the Lord should think of how to bind up that broken heart. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu alisema ya kwamba mchungaji mwema ni yule huacha kondoo 99 akatafute huyo mmoja ambaye amefanya nini? And as someone said, it is only in Christianity we keep on fighting the people who are fallen. Ukiwa kama Muislamu na isikike ya kwamba umeondoka katika Uislamu na isikike ya kwamba umeingia katika Ukristiano, inakuwa unafuatwa, inakuwa ni kana kwamba inasemekana hata unaweza uawa, hata unaweza fanya, because they don't want to leave you. When you go to the occultic world, when you renounce the occultism, inakuwa ya kwamba they are following you. Lakini Wakristiano, lakini watu wa Mungu waliofiriwa msalabani, tukisikia mtu mmoja alianguka, mwingine aliachana na Injili, inakuwa ya kwamba tunasema acha aende. Bwana asifiwe. Katika kujeruhiwa kwao, katika safari yao ya kwenda Jericho, katika safari yao ya kutoka Yerusalemu, watu wanapojeruhiwa, inawezekana ya kwamba wachungaji ama makuhani Walawi wakaachana na watu hao waliojeruhiwa. But God desires the hearts of good Samaritan. That's the heart that God is seeking for you to have, to be able to serve Him and to be considered as a servant of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa kanisani ambao wamejeruhiwa. Kuna watu katika jamii zetu ambao wamejeruhiwa. Kuna watu ambao tunafanya kazi nao waliojeruhiwa. Kuna watu ambao tunakaa nao katika plots ambao wamejeruhiwa na wamejaa majeraha. But God is seeking, can I find someone who can be able to heal those sick people? Can I find someone who can be able to bind up those broken-hearted? And he will consider you as a servant of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na pia kuna watu wengi wamevuliwa mavazi. Ukiendelea kusoma Isaiah chapter 61, utaona katika chapter 61 from verse 10, utaona ya kwamba, can we take that chapter? Isaiah 61 from verse 10, and I want you to go and study the whole chapter. Ama tuanzie, let me just read the whole of it first. Nasema ya kwamba the Spirit of the Lord is upon me because the Lord has anointed me to preach good tidings unto the meek. He has sent to me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of prison to them that are bound, to proclaim the acceptable year of the Lord and the day of vengeance of our God, to comfort all those who mourn, to appoint unto them that mourn in Zion, to give to them beautiful arches, the oil of joy for the mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness. Na kuna watu ambao walio wengi ambao wamewekwa the garment of mourning, that garment ya kulia.
Na wamevuliwa the garment of praise. Bwana Yesu asifiwe. So kuna type number one ya watu walio katika ulimwengu, katika familia zetu, katika jamii zetu, katika kanisa la Bwana, wamevuliwa vazi la sifa. Praise the Lord. Na badala ya vazi la sifa wamejawa na wamefunikwa na vazi ama hata wingu la uzito. Ya kwamba tunaishi na watu ambao wako na mioyo mizito, ndani yao kuna uzito, lakini vazi lao la sifa limeondolewa. Bwana asifiwe. Na ninakuombea kama wewe umevuliwa vazi la sifa, ya kwamba Bwana akurejeshe. May the Lord clothe you with the garment of praise. Ya kwamba katika kazi yako, wakati wako ukiwa peke yako, you can praise the Lord. Ya kwamba unaweza kukitamani ni lini nitakuja ibada ya Jumapili, tuwe na kipindi na wakati wa kumsifu Bwana. May that garment be restored upon the church of God. May that garment be restored upon your life, that you will have the garment of praise in the name of Jesus. Na tunaliondoa hilo vazi la uzito katika jina la Yesu. Enyi mlioingia katika ibada ya siku ya leo mkiwa na mioyo mizito, ninatangaza hiyo mioyo mizito iondolewe na muvikwe na vazi la sifa katika jina la Yesu Kristo. Wherever you have been wounded and the garment of praise has been taken away, may it be restored in the name of Jesus. Utoke ukiwa na sifa, kwa sababu sifa ni kifunguo cha kukuingiza katika uwepo wa Bwana. And the Bible says that the Lord dwells in the praises of his name. Ukiwa na vazi la sifa, unajua kwamba Bwana yuko pamoja nami. Hata nikipitia katika ubonde wa uvuli wa mauti, sitaogopa lolote, kwa sababu nina uhakika wa uwepo wa Bwana, because I'm carrying the garment of praise and the presence of the Lord is together with me. Someone said, when his praises go up, then what comes down? The glory of God comes down. Bwana asifiwe. Wakati hilo vazi la sifa linaondolewa katika mwanadamu, utukufu unaondolewa. Ulikuwa mtu aliyekuwa na utukufu, ukiangaliwa inaonekana umeng'ara na hata huna kakitu katika mfuko wako. Lakini wakati ambapo hilo vazi la sifa linaondolewa juu ya mwanadamu, inakuwa ya kwamba ndani yako hata hakuna utukufu, hakuna mtu anaweza kukupenda. Bwana asifiwe. And our work as Christians, our work as the servants of God, as the people that the Lord is saying, let my people go, that they may serve me, ni kuanza kurejesha hayo mavazi ya sifa ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia ipi ninaweza kurejeshea mtu niliyepatana na yeye akiwa na heart of heaviness, akiwa na the spirit of heaviness? Tukiachana na yeye atoke akiwa na vazi la sifa, akisema ninashukuru Bwana, nilikutana na fulani, ninashukuru kwa sababu kuna neno alinipatia, na ninasikia hilo wingu lote la uzito lililokuwa juu yangu limeondolewa. Aende akisema kama vile Psalmist anasema ya kwamba nilifurahia waliponiambia twende. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu aliyepatana na mtu ambaye he was with the spirit of heaviness. Akamwambia twende katika nyumba ya Bwana, jikaze na ujitie nguvu. Na wakati walipoenda, hilo vazi likafuliwa, akatoka akisema ya kwamba nilifurahia kwa sababu aliniambia twende katika nyumba ya Bwana. Akawa na wimbo wa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Can we give people a song of praise? Can we cover people with the garment of praise? Bwana Yesu asifiwe. Don't be the reason as to why people are crying and mourning and they are walking with that spirit of heaviness. Bwana Yesu asifiwe. So kama umekuja katika nyumba ya Bwana siku ya leo, carrying with you a heart of heaviness, I pray in the name of Jesus, Ya kwamba huo uzito uondolewe, utoke hapo ukiwa na furaha na amani katika jina la Yesu Kristo. Then anaendelea kusema ya kwamba that they may be called the tree of righteousness in the planting of the Lord, that he might be glorified, and that they shall be build the waste ruins. Wacha turuke hapo, tuende to the next garment, that we may see that next garment. Inasema ya kwamba, for I the Lord loves judgment, I hate robbery, for burnt, that is verse 8. And I will direct their works in truth, and I will make an everlasting covenant with them, and their seeds shall be known among the Gentiles. Verse 10, wacha niruke mpaka verse 10, inasema, I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God, for he has clothed me with the garment of salvation. He has covered me with the robe of righteousness. And as a bridegroom decketh himself with ornaments, and as a bride adorns herself with her jewelries. Hili vazi lingine ni vazi la wokovu. Bwana asifiwe. Kuna watu wengi ambao wamerudi nyuma na wamevuliwa mavazi ya haki ama mavazi ya wokovu, lakini badala ya kuwavika haya mavazi, inakuwa ya kwamba tunaendelea kuwacheka katika uchi wao. But the true calling, the true servanthood that the Lord is seeking, the true service heart that God is seeking from us, wapendwa, ni kuwavika tena mavazi ya haki, mavazi ambayo ni ya wokovu, waliovuliwa mavazi. Bwana asifiwe. If you want to go out and God has called us with one pillar of evangelism, tutaenda huko na tutawahubiria watu, lakini watakapokuja hapa hawatakuja wakiwa na hayo mavazi. Sisi ndio tutakaowavika, lakini there is a tendency of the people, tukija hapa na tukileta watu ama tuletee watu ambao bado hawajaokoka kabisa, bado tunawachunguza. Na lile jambo liko ni ya kwamba huwa tunachunguza pasta, wacha tuone vile pasta atafanya na huyo, na anataka kuharibu kanisa. Wacha tuone vile pasta atafanya na huyo, na ataangusha vijana. Wacha tuone vile pasta atafanya na huyo, na vile amevaa kanguo kadogo. Bwana asifiwe. But the calling that God has called us, how do we clothe people with the garment of salvation? Tutaendeleaje kuwa disciple, kuwa encourage katika ufalme wa Bwana mpaka tuone tukiwaangalia wanakaa watu wameokoka, wanakaa watu wamebadilishwa, wanakaa watu ambao wamefanyiwa kazi. Bwana asifiwe. Ama sisi ni kanisa la kurarua watu na kuwaondolea mavazi. Praise the Lord. May God help us in the name of Jesus. And the garment and the robe of righteousness. The Bible says that we have become the righteousness of God through Christ. And neno la Bwana linasema ya kwamba who is he that condemns when God has done what? Has justified. Bwana asifiwe. Wapendwa, ninawaitia huduma ya kuganga mioyo iliyojeruhiwa, ya kuvika mavazi waliovuliwa mavazi, mavazi ya haki, mavazi ya wokovu, mavazi ya sifa. Na tutaona vile kanisa litakuwa na nguvu. Tutaona vile watumishi wa Bwana watainuka. Tutaona vile ambavyo kazi ya Bwana itafanyika na wepesi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. And what do you need to serve? The Bible says ya kwamba this good Samaritan, kile alichofanya cha kwanza ni ya kwamba he bound the wounds. Then the next thing, he had wine and he had oil. It is not so much about money, but about the wine and the oil. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Na mtumishi wa Bwana Pastor Patrick alikuwa anatufunza asubuhi ya leo ya kwamba ni lazima tujipeane kama vile ambavyo neno la Bwana linasema katika Isaia chapter 5 ya kwamba kulikuwa na mkulima mmoja aliyependa shamba lake, akapanda mzabibu katikati ya hilo shamba na akaweza kuweka ua, na akaweka pia the wine press. The wine press inaitwa aje na Kiswahili? Kihiero kia thabibu. Bwana asifiwe. Mahali ambapo zinafinywa mpaka zinatoa juice, akakiweka mahali pale, na Mungu ana expect ya kwamba kutapatikana the wine. Praise the Lord. May God not be disappointed because he is needing, he is bringing people who are bruised, ambao tunafaa tumwagilie vidonda vyao divai. Bwana asifiwe. Ambavyo tunafaa tuwapatie divai. Na mtumishi wa Bwana alikuwa anasema ya kwamba zile karama ambazo tuko nazo, zile vipawa ambavyo tuko navyo, zisiwe tu zinabaki ndani yetu, lakini tukubalie tufinyangwe, tukubalie tutengenezwe, mpaka sasa tunapomtumikia Bwana inakuwa ya kwamba ni kama divai tunayotoa, inakuwa ya kwamba ni kama taste mzuri ambayo tunayoitoa, na watu wengi watakuja walio na majeraha na tutawapatia divai. Praise the Lord. Lakini Mungu atatuleteaje watu walio na majeraha kama sisi ndani yetu hakupatikani divai? If inside our hearts there is no availability of wine, how do we expect to bind up the brokenhearted and to feed them with wine? Bwana asifiwe. Kisha neno la Bwana linaongea kuhusu mafuta. Na haya ndiyo mafuta ambayo tumesoma katika Isaia chapter 61, tukasema ya kwamba Roho Mtakatifu ako juu yangu. Amefanya nini? Amenitilia mafuta nikaweze kufanya nini? Kuwaganga waliojeruhiwa. May you receive the anointing of the Spirit of the Lord, because you have known what to do with the anointing. It is not just to stand here, but the work of the anointing is to bind up the brokenhearted. Bwana asifiwe. And don't despise. Hao watu Yesu amesema ya kwamba they despised the work of binding the wounds and they treasure the work of the altar. Na Mungu akauliza, ni nani ambaye ni jirani mwema? Si ni kumaanisha hawa watu basi hawana ufalme kwa sababu hawana majirani na hawapendi majirani wao. Praise the Lord. Si Mungu atusaidie ya kwamba we are going to have that heart of service, the heart of healing the brokenhearted. Na Mungu alikuwa anakasirika katika Yeremia, kuna mahali alisema ya kwamba na nitawaadhibu wachungaji ama nitawaadhibu makuhani because they have treated the wounds of my people as though they were not serious. Bwana asifiwe. Na last year tulikuwa tunasema it was an year of kings and priests. Bwana asifiwe. Na tukasema ya kwamba kila mtu ameitwa kama mfalme, lakini pia kila mtu ameitwa kama kuhani. Na Bwana anakasirika, anasema ya kwamba makuhani wangu, wachungaji wangu wana treat ama wanachukulia vidonda vya watu wangu kana kwamba sio serious. Praise the Lord. May you have the eyes of looking at the wounds of God's people that surround you and is how can I bring healing? Bwana asifiwe. Kunaweza kupatikanaje uponyaji in this sick community, in this sick society, in this sick family? Bwana asifiwe. Have that heart. Na utaona Bwana akikukomboa, because the purpose of the Lord to setting you free, it is in the service. It is in the service.
Inawezekana jamii yenu imefungwa, lakini wakati utaanza kuangalia uone ni jinsi ipi ninaweza kuwaletea ukombozi, ukombozi wako utapatikana pahali pale. Praise the Lord.